Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali tutahakikisha ilani na maelekezo ya ziada ya kwenye ilani juu ya huduma kwa wananchi, utekelezaji na usimamizi wa mali na fedha za serikali zinazotekeleza miradi, ikiwa ni utekelezaji wa ilani, lazima zisimamiwe. Na miradi mingi tumesema itekelezwe, hasa huduma za jamii, elimu, afya, maji, lakini pia kilimo, barabara, kuongeza mtandao wa umeme. Hizo ndio tunataka ziende vijijini, wananchi ziwaguse, fedha zinakwenda. Jukumu letu kuona, je, fedha iliyokwenda inatumika ipasavyo, lakini ubora wa miradi yenyewe ukoje? Kwa sababu mwingine anaiba fedha anamaliza, lakini haiko kwenye ubora. Sasa inakuwa haina maana. Tunataka tujenge structures za muda mrefu kuliko ya muda mfupi. Haya yote sisi kama si watendaji wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ndio tunawajibika kufanya. Kwa hiyo chama tumesikia na sisi kama serikali tunachukua na tunaifanyia kazi.
Katika utendaji wa kazi, sisi upande wa chama tuna matumaini makubwa na uwajibikaji na uaminifu wa waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa. Tumemuona katika maeneo mengi akisimamia shughuli mbalimbali za serikali. Na nilipotoa agizo la chama kwa waziri mkuu, nilitaka agizo hilo lifike kwa mtu anayeweza kuleta matokeo chanya kwa chama. Tusingependa chama kitoe maelekezo kijenge imani kwa wananchi, afu tuwe watu wa ahadi zisizotekelezeka. Chama hiki chini ya mwenyekiti wetu Dr. Samia, lengo lake ni kuhakikisha serikali inatimiza kile ambacho imepewa kukifanya kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na waziri wetu mkuu, na uzuri ni kwamba ni kada mtiifu, mwaminifu, na maelekezo ya chama ameyapokea na jana ameanza kuyatekeleza kwa taarifa aliyonipa katika kikao chetu ya kwamba tayari amepokea maelekezo na jana akaanza kuyafanyia kazi. Kwa na imani hata ile miezi 6 ambayo chama kimempa inawezekana akatumia ndani ya miezi 3 na tukapata ripoti. Lakini zaidi ya yote, rai yetu ni kwamba kila anayekwamisha utendaji wa ilani, tumemwambia waziri mkuu asisite, achukue hatua mara moja. Yeyote anayebainika katika ubadilifu wa mali za umma, anayebainika katika kuharibu miundombinu ya Chama cha Mapinduzi au ya serikali, na zaidi ya yote kule ambako Rais Dr. Samia amepeleka pesa ya kuwapelekea wananchi wajengewe zahanati, wajengewe shule, watekelezewe miradi ya maji, pesa isipotumika kikamilifu na waziri mkuu akabaini, chama tumempa baraka zote, achukue hatua mara moja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.